Kuna mpaka hospitali hakuna tatizo lolote linaloonekana. Hana tatizo lolote lile. Kama kuna kosa lolote ambalo amewahi kukosea, naomba msamehe baba. Naomba msamehe. Kama kuna mtu yoyote amemkosea mke wangu, naomba amsamehe. Lakini si kwa mateso haya anayoteseka. Si kwa maumivu haya anayopitia.
Usiwe hivi bosi wangu. Unajua ukiwa kwenye huzuni na sisi tunakuwa tunajisikia vibaya kwa sababu wewe ndio kila kitu hapa kwenye hii nyumba. Sasa ukiwa hivi kwenye hali kama hiyo, sisi unadhani tunaishije? Hayo ni matatizo, binadamu tumeumbiwa changamoto. Najua mke wako hayupo sawa, anaumwa. Na sasa hivi unapitia kwenye station ngumu. Kubwa ni kuwa na subira na uvumilivu. Mungu atamponya tu. Siku zote ugonjwa ndio huo unaingia kwa haraka, lakini kutoka ni polepole. Inshallah Mungu atamponya. Kuwa na moyo wa uvumilivu na subira, kikubwa kumwombea na kuswali ili awe sawa, Mungu atamponya. Mungu ni mwema kwa kila mtu.
Sawa. Lakini mke wangu anateseka sana. Naumia kumuona akiwa na hali yake kila siku inazidi kuwa mbaya.
Pole bosi, usilie sasa. Usilie sasa, ukiwa hivyo mimi mwenyewe nitakuwa mnyonge bosi, na matatizo ndio kama hivyo, binadamu tumeumbiwa sisi. Ni jinsi tu ya kujua jinsi ya kulitatua matatizo basi. Usikunialie bosi wangu, nakuomba please. Kuwa na amani, ataisha tu.
Najitahidi sana kuvumilia sana. Jitahidi sana. Lakini kila nikimwona mke wangu nazidi kuumia. Mke wangu anateseka sana baba.
Ni kweli bosi, lakini ni mipango ya Mungu. Ndio imeshatokea. Kikubwa kuwa na imani. Ipo siku atakuwa sawa. Sasa ukisema unalia bosi, nyamaza basi, usilie. Sasa ukisema wewe unalia muda wote, na hivyo utakuja kupata matatizo, kuna pressure ukiwa unakaa unawaza.
Hamna, mimi si jamani.
Sawa bosi, basi kuwa sawa.
Mimi si
Nyamaza.
silii mimi. Mimi silii.
Sasa bosi, unaniambia wewe na kuona unatoa na machozi.
Sawa. Sawa. Itakuwa sawa.
Sawa bosi. Tulia.
Wewe, yani nimekuletea hapa uji. Oloko usinywe, unywe. Wa moto utajua mwenyewe unapozaje huko tumboni. Sasa unisumbue usinywe uji. Wewe sina kuongelesha, si ugeuke huku. Wewe vipi? Watu tumeacha shughuli zetu huko. Hakunywa. Wewe, yani unanibania meno mimi? Yaani hautaki kunywa uji? Nitakuacha wewe, sijaje hapa kuja kulea wagonjwa, unanielewa? He, nakupa hichi kijiko cha mwisho. Hi? Wewe usinisumbue, umesikia? Na kazi zangu huko kibao za kufanya. Mimi sio daktari wa wagonjwa hapa. Sana kupa hiki kijiko cha mwisho usinywe, utanitambua. Ah, kunywa. Kunywa. Kunywa uji wewe. Kunywa wewe. Makubwa umekikalisha hapo, umechunda. Wewe ndio ulikuwa unalingisha mabusu pale, unajifanya unajua kubusu. Una lolote, muone mdomo wake mrefu kama nguruwe vile. Ovyo. He, sasa nikwambie, nikupe taarifa bidada.
Shoga bwanako yani nampikia maini, anajilamba kwa raha zote. Jiji utalijua wewe, mwanamke jeuri, dawa yake mchukue mumewe. Bwana ni naye na ninatamba naye. Shoga yangu, kama ulikuwa unampa vya juu, mimi nitampa vya chini. Kama ulikuwa unapiga push up, mimi nitampa kichura chura. Shoga yangu umechuna na bado hapo bado kujifia. Mie hapa sana mtoto wa kike mimi. Ovyo muonekano umejilalia tu hapo. Amka, mume wako ndo nishamchukua hivyo. Cha kunifanya hauna. Ovyo.
Vipi mke wangu amekula?
Hata hakula chakula chochote kile. Zaidi nilimtengenezea uji, nikaweka na Blue Band, maziwa kidogo na malimao, ndo amepata kunywa.
Sasa uji kweli utaongeza nini mwilini nafikiri? Uji kweli?
Yaani nikamtengenezea mpaka supu ya kuku ila kunywa.
Unahisi ameshiba?
Uji atakuwa ameshiba kwa sababu alikunywa sana na nilimpatia na maji pia amekunywa. Yaani yupo sawa.
Basi sawa. Acha kwanza nipumzike kidogo niweke akili sawa. Siko sawa.
Sawa boss, pole. Yaani bado anampenda tu. Licha ya magonjwa yake yote anaumwa bado anampenda. Subiri. Shajua cha kufanya.
Mke wangu nakupenda sana. Sana. Na wala sifikiri kukuacha wala kukusaliti. Hilo jambo sijalifikiria. Ndio maana hata familia yako nimeigomea kukuchukua. Hiyo yote ni kwa sababu nakupenda kweli mke wangu. Najua wapi tumetoka, najua. Nafahamu tumetoka wapi.
Nipo bega kwa bega na wewe mwanzo mpaka hatima, tujue kwa gharama zozote zile. Nipo tayari nifilisike kila kitu, kutoa kiasi chochote kile cha pesa ili upone mke wangu. Huyu uliokuwa naye hapa ni mume wako ambaye anakupenda kweli.
Nakupenda. Ukimaliza tu hapa basi. Ukimaliza tu hapa uliokuwepo hapa basi. Tosha. Sawa? Tuone kijiko kingine. Kijiko kingine. Kingine. Tena ukimaliza hivi, yaani hapa vijiko kama sita tu basi. Ya, safi. Umenifurahisha sana mke wangu leo. Leo umekula sijategemea jinsi uji nilivyokuja nao na hivyo ilivyobaki. I'm so excited. Sasa bado vingine tulisema sita. Kwa bado vingapi? Bado moja, mbili. Sasa haya, sasa twende. Twende. Kunywa tena. Tena. Yeah. Safi. Unifurahisha sana. Unachukua unakula kama hivi, mjitahidi. Napata kani ku ingia jikoni nikutengeneze mwenye supu. Supu ya kuku. Chemsha na viazi, viringo. Haya, bado mara ngapi? Mara sita. Kula vingapi? Viwili, vitatu, vitatu. Hii nakula mimi.
Tena. Tena. Hiyo. Haya, bado vitatu. Maliza na hiyo. Jitahidi. Haya, bado vingapi? Bado viwili. Jitahidi. Twende tena. Twende. Twende. Bado kimoja. Na hichi kimoja nataka kiwe kikubwa. Hicho sasa. Huo. Twende. Twende mke wangu. Jitahidi maliza. Wow. Safi. Good. Safi sana. Safi sana mke wangu. Safi. Rosie, ni ngumu sana kurecover kwa sasa hivi. Kwa ripoti ya madaktari walivyoniambia. Anahitaji uangalizi wa 80%. Na mimi muda mwingi nakuwa kazini. Sometimes nakuwa natimwa na kazi, nachelewa kurudi. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Nipo tayari kukuongezea mshahara. Nitakulipa 500,000 kwa mwezi. Kubwa zaidi naomba muangalie mke wangu, umtreat vyema sana.
Bosi, yaani kwa hilo hata usijali, usiwe na wasiwasi. Mimi nipo tayari kumhudumia mke wako kwa kila kitu. Yaani nitahakikisha anakuwa salama muda wote, nitampatia huduma zote ambazo zinahitajika. Kwa sababu yale ni matatizo na ugonjwa, ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo kusema nimwache vile inakuwa sio vizuri. Mimi mwenyewe pia binadamu naingiwa na roho ya huruma na utu, ni wajibu wangu kumsaidia. Alafu kingine bosi, sichokijua, yaani mimi nilimhudumia mamangu mdogo, alikuwa anaumwa sana, lakini nilimhudumia kipindi chote mpaka amekuwa salama. Yaani kwa hilo bosi wangu, hata usiwe na wasiwasi, mimi nitamjali, nitamkea kila kitu ambacho kinahitajika kupata, mimi nitamfanyia.
Kwanza nikushukuru sana kwa kuwa na moyo wa huruma na moyo wa kipekee. Yaani hii ndio maana halisi ya ubinadamu. Yaani wewe sio mtu, ni binadamu kabisa. Kwa sababu ni wachache sana na nilikuwa na mashaka. Aisee, nimejisikia faraja na hii kitu imenifanya nizidi kukupenda zaidi. Yaani mimi nakuchukulia sasa hivi kama ndugu kabisa, yani wa damu. Kwa sababu si rahisi hivyo. Kwa hiyo kimsingi niombe tu treat, muangalie sana. Chochote anachokihitaji. Umeelewa? Nitakuwa nakuachia budget kila siku. Atakachokihitaji chochote mpikie, mnunulie, hakikisha awe anakula kwa wakati, anakunywa maji, ana matunda, mazoezi. Jitahidi sana Rosie.
Ndio hivyo bosi, yaani mimi mwenyewe pia namshukuru kama dada yangu. Yaani leo inaniuma kwa matatizo ambayo alikuwa nayo. Yaani sasa hivi hata nikiwa nafanya huko usafi, nitakuwa akili yangu, masikio yangu yani yanakuwa inasikiliza huko. Yaani chochote ambacho anahitaji. Yaani akiwa kwenye hali mbaya nitamsaidia kumuogesha, nitamfanyia usafi yani wa mwili wake, ni kila kitu ambacho anatakiwa kufanyiwa mgonjwa, mimi nitamfanyia bosi. Yaani hata usiwe na wasiwasi, wewe kuwa na amani, atakuwa salama muda wote.
Ase, barikiwe sana. Basi sawa, ilikuwa ni hilo tu. Nafikiri sina kingine cha ziada zaidi ya kukutakia majukumu mema, uangalizi mwema.
Sawa bosi, usijali. Kwa hilo tupo pamoja na nafurahi kwa kuniongezea mshahara. Nitafanya kazi kama inavyohitajika, alafu pia nitamhudumia vizuri madam. Yule ni dadangu pia, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ananijali.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mimi hata siwezi kumwacha.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, sawa sawa. Ah. Asante Mungu. Rosie. We, umefuata nini huko?
Bana, usije kwa watu waovu.
No, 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 no.